Asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia kupitia YouTube. Pia niseme asante kwa yule mtazamaji wetu ambaye ameweza kunifuata tayari kupitia Instagram account ya Wala TV 28, pia kule Twitter Wala TV 28, pia pale Facebook Wala TV, ili kuendelea kupata taarifa zote za tetesi za usajili. Na moja kwa moja nikukaribishe twende tukaangalie kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kikubwa tunaenda kuangalia nini kimeendelea katika Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Na katika upande wa siasa unaambiwa kuwa siku za uspika wa Ndugai za hesabika. Na habari nyingine kede kede, moja kwa moja waungana nami tukaangalie habari moja baada ya nyingine. Na tukianza na gazeti la Sport Extra. Sport Extra linasema kuwa ishu ya kutua Yanga, Phiri afunguka kila kitu. Huyu ni mchezaji Moses Phiri wa Zanaco ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia ikumbukwe kuwa Simba Sports Club nao wanawinda saini ya mchezaji huyu wa Zanaco. Hivyo basi unaambiwa kuwa ishu nzima ya kutua Yanga, Phiri afunguka kila kitu. Na habari nyingine katika gazeti la Sport Extra inasema kuwa Pablo aukubali mziki wa Shiboub. Kocha mkuu wa Simba Sports Club unaambiwa amekubali mziki wa Shiraf Eldin Abdulrahman Shiboub ambaye aliweza kucheza hapo jana katika mechi ya Kombe la Mapinduzi. Shiboub aliweza kuingia akitokea sabu, na Shiboub katika mechi hiyo hakufanikiwa kucheza dakika nyingi sana, kwani alianzia kipindi cha pili, na mechi ilimalizika kwa Simba Sports Club kupata ushindi wa mabao 2. Na habari nyingine inasema kuwa Simba Yanga zagawa dozi Zanzibar. Ikumbukwe kuwa Simba Sports Club mchezo wake ulikuwa ni wa mapema zaidi, ulikuwa ni wa saa 10:15, ambapo Simba Sports Club aliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Vivyo hivyo kwa Dar es Salaam Young Africans, mchezo wake ulipigwa majira ya saa 2, ambapo Dar es Salaam Young Africans naye aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2. Lakini kikubwa zaidi kilichoweza kuvutia katika mechi ya Dar es Salaam Young Africans ni kumuona bwana mdogo Dennis Nkane kutoka pale Biashara United akirusha karata yake vyema kabisa akiwa na wananchi, kwani aliweza kupiga bao zuri kabisa. Na habari nyingine inasema kuwa Yanga yatumia shilingi 50 milioni kuwapola striker Simba. Na habari nyingine katika gazeti la Uhuru inasema kuwa Sakho Bwalya waing'alisha Simba Sports Club Mapinduzi Cup. Hapa wanamuongelea Pape Ousmane Sakho ambaye ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika mechi ya hapo jana. Pia Pape Ousmane Sakho aliweza kufanikiwa kufunga goli la kwanza upande wa Simba Sports Club na baadaye Biashara kufungwa na Larry Bwalya baada ya kupiga kombola kubwa la nje ya 18 na kufanikiwa kuiandikia Simba Sports Club bao la pili, na dakika 90 kumalizika Simba Sports Club inaondoka na ushindi wa mabao 2. Wakati habari nyingine katika gazeti la Uhuru inasema kuwa Yanga yaja kivingine. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa inasema kuwa kamishna dawa za kulevya afunguka. Na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma linasema kuwa Yanga ya nasa mwingine. Ha? Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa siku za uspika wa Ndugai za hesabika, askofu ataka viongozi wachunge matamshi yao. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo unasema kuwa Simba kicheko Mapinduzi. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Yanga yaja na kadi za kidigitali. Na habari nyingine inasema kuwa Samia akonga nyoyo. Ha? Hii habari inapatikana katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa. TANESCO yatangaza bei mpya kuunganisha Umeme. Gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo limesema kuwa Simba yaanza vyema Mapinduzi, yashinda bao 2-0. Ibenge aiogopa Simba Sports Club kwa Mkapa kombe la shirikisho. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa mikoa 17 yapokea vifaa kujikinga na uviko 19, vijiji 44 Tabora kupata maji. Na gazeti la Nipashe kurasa wa nyuma nasema kuwa Simba Sports Club yatikisa Zanzibar. Na habari nyingine inasema kuwa wanachama Yanga kujiandikisha kisasa. Tuchel aendelea kumchunia Lukaku. Huyu ni kocha mkuu wa Chelsea Thomas Tuchel, unaambiwa aendelea kumchunia Lukaku, na hii ishu ni baada ya striker huyo Mbelgiji Romelu Lukaku kutoa maneno yasiyofaa katika mahojiano ambayo alifanya na waandishi wa habari. Romelu Lukaku aliweza kusema kuwa yeye moyo wake kabisa upo katika klabu ya Inter Milan na sio Chelsea. Hivyo basi hafurahishwi na maisha anayoishi pale Chelsea, pia hafurahishwi na mbinu ambazo anazitumia mwalimu wa Chelsea katika kufundishwa. Na baada ya kutoa maneno hayo, Tuchel alionyeshwa kukasirishwa na maneno ya Lukaku. Hatimaye Tuchel aliweza kumuondoa katika orodha ya wachezaji ambao ilibidi wacheze mchezo dhidi ya Liverpool. Na baada ya hapo Romelu Lukaku aliomba msamaha kupitia vyombo vya habari na klabu ya Chelsea iliweza kumtoza faini Romelu Lukaku kwa kile alichoweza kuzungumza. Hivyo basi unaambiwa bado Tuchel anaendelea kumchunia Romelu Lukaku. Na gazeti la Nipashe linasema kuwa mauaji ya tikisa, presha kihoro vyapanda vigogo kusudio rais kufanya mabadiliko. Na gazeti la Mwananchi linasema kuwa Ndugai njia panda. Na gazeti la Mwana Spoti linasema kuwa unyama tu, muvi la usajili wa Fili Health atumia saa 19 tu, Makambo Nkane waliamsha. Na habari nyingine inasema kuwa Simba hatari ya shusha Mnigeria, apandishwa boti fasta, Sako Bwalya watupia. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujawa familia wa chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Pia usisahau kunifuata katika kurasa za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook natumia jina la Wala TZ, pale Twitter natumia jina la Wala TZ 28 na pale Instagram natumia Wala TZ 28. Hivyo basi ukitaka kupata taarifa zote za michezo hususan tetesi za usajili wa dirisha hili dogo linaloendelea, usisahau kunifuata katika kurasa hizo za mitandao ya kijamii. Niseme asante na nikutakie siku njema.